Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tunaanza oktava ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kifodini cha Mtakatifu Stefano Shemasi. Shemasi huyu alishuhudia upendo wa Kristo. Shemasi huyu alifanya matendo kama Kristo. Shemasi huyu kifo chake kinafanana na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa namna ya pekee leo tunawaunganisha wenzetu, tunawakaribisha wenzetu katika Ukristo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Hivyo nawaalika tuzidi kuwaombea hawa ndugu tutakaoungana nao katika Ukristo kwa njia ya ubatizo, ili wawe Wakristo imara, wawe Wakristo bora. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Shukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Mwana pekee, E Bwana Mungu Mwana Kondoo wa Mungu Mwana wa Baba, wa Mungu Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu, mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie, utuhurumie, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba, katika utukufu wa Mungu Baba, katika utukufu wa Mungu. Amina, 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 amina. Tuombe. E Bwana, leo tunasherehekea kuzaliwa kwake mbinguni Mtakatifu Stefano, shemasi shahidi wa kwanza aliyejua kuwaombea hata watesi wake. Tunakuomba utujalie tuweze kuiga kile tunachoadhimisha, ili tujifunze kuwapenda pia maadui wetu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 10 na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 60. Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waisaka Iskanderia na la wale wa Kilikia na Asia, wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Basi waliposikia maneno yake, wakachomwa mioyo, wakamsingizia maneno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Neno la Bwana. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Bali mimi namtumainia Bwana, na nishangilie nizifurahie fadhili zako.
Wako, kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Shangilio.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana. Mungu ni mwema nyakati zote. Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya kuongezeka wa Kristo ndani ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya furaha mbinguni na duniani, kwa kuwa tayari watu wa kutangaza injili ya Mungu wanaongezeka. Hawa wanaoongezeka leo, maisha yao yatafanana na maisha ya Mtakatifu Stefano ambaye Kwa namna ya pekee leo tunamwadhimisha, tunakumkumbuka juu ya kifo dini, kushuhudia Ukristo wake, kushuhudia ukweli wa Mwenyezi Mungu, Mtakatifu Stefano. Huyu ni shemasi aliyechaguliwa na Wakristo wa kwanza chini ya uongozi wa mitume. Baada ya kutokea malalamiko kwa Wakristo wa kwanza kwamba huduma imekuwa hafifu, imekuwa ya upendeleo, mitume wakaona hapana, hatuwezi tukafanya kazi zote sisi wenyewe. Basi tuchagulieni watu mnaoona wana maadili, watu wanaweza kuwahudumia. Kati ya hao mashemasi saba, Shemasi Stefano ni miongoni mwao. Na huyu shemasi ndiye Mkristo wa kwanza kufia imani yake. Na huyu alifia imani yake kwa sababu ya maisha yake ya maadili. Maisha ya Mtakatifu Stefano yaliwachoma waovu wote. Muonekano wake ulikuwa kikwazo kwa waovu. Maneno yake yalikuwa kikwazo kwa waovu. Matendo yake yalikuwa kikwazo kwa waovu. Hivyo wakaadhimia kwamba kwa kuwa anatukwaza huyu lazima tumuondoe. Na hivi tayari wakaunda genge la kwamba huyu wamuondoe kwa sababu amekuwa kikwazo kwao. Lakini ni kikwazo kwa sababu ya maisha yake adilifu, maisha yake ya ukweli, maisha yake ya kutangaza neno la Mungu, maisha yake ya kumuhubiri Kristo, maisha yake ambayo alithibitisha kwamba Ukristo unahitaji kumuiga Kristo mwenyewe aliye mwanzilishi wa kanisa. Wapendwa, maisha yake ya maadili yalivyokuwa kikwazo, ndivyo tunaweza tukafananisha na maisha ya Kristo ambaye yeye ndiye uadilifu wenyewe. Maisha ya Kristo yalikuwa ni kikwazo kwa viongozi wa serikali na viongozi wa dini ya Kiyahudi. Maisha ya Kristo. Ndio maana kuna ufanano kati ya kifo cha shemasi huyu wa kwanza, lakini pia kifo cha Kristo. Ni kwa sababu ya maadili yao wakauawa. Kristo ni Mungu, Kristo ni mkweli, Kristo ndiyo ukweli wenyewe. Kwa maisha yake akakwaza waovu, akakwaza viongozi dhalimu, hivyo wakaunda tume wamuue. Sawa tu na Stefano. Lakini pia mateso aliyoyapata Stefano namna ni ile ile ya kupigwa na kuuawa. Na ufanano mwingine ni maneno ya Yesu na maneno ya Stefano shahidi. Yesu Kristo akiwa msalabani anawaombea, Baba wasamehe hawa kwa kuwa hawajui walitendalo. Tumesikia tena leo katika somo letu la kwanza, Stefano anawaambia Mungu siwahesabie hawa kosa hili. Kuna ufanano wa vifo hivi vya watu wawili, Mungu mtu Yesu Kristo na shahidi shemasi. Wapendwa, ufanano huu ndio unaotakiwa kuwa kwa hawa ambao leo wataingizwa kwenye Ukristo. Hawa wanaingizwa kuwa mashahidi wa Mwenyezi Mungu, wanaingizwa kuwa mashahidi wa kutangaza ufalme wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Hawa Wakristo watakaoingia leo. Ndugu zanguni, Kristo katika kuhubiri kwake Injili hakutaka kuwadanganya wafuasi wake. Aliwaambia ukweli juu ya maisha ya Ukristo anatakiwa kuwaje. Na kati ya mafundisho yake aliyofundisha, alifundisha kuhusu ugumu wa Ukristo. Akaeleza akasema, mtapitia katika magumu na mateso. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hakutaka kufumbafumba maneno kwamba hiki mnachokifuata Wakristo lazima mtafuatwa nyayo za kwangu. Kama nimepita kwenye mateso, na ninyi wafuasi mtapitia kwenye magumu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 2, anasema watawapeleka mabarazani na kwa wakuu, watawapeleka gerezani na watawapiga viboko. Huyo ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia ukisoma Injili hiyo ya Luka sura ya 11 aya 49 mpaka aya 50, anasema nitawatuma mitume na manabii, lakini baadhi yao watateswa na kuuawa. Injili ya Luka sura ya 11 aya 49 hadi aya 50. Alifundisha Ukristo unaambatana na mateso. Hakuishia tu hapo, hata Mtume Paulo alivyokuwa anafundisha, ukisoma Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya 3 aya 12 anasema wote wanaotaka kuwa Wakristo watapita katika mateso. Hivyo wapendwa, Ukristo wetu unaambatana na mateso. Safari yetu inaambatana na mateso. Hivi hata hawa Wakristo watakaoingiza leo wanaingizwa kwenye hiyo hali ya Ukristo ya kuweza kupokea na kusafiri na Kristo pamoja na mateso. Ndio maana katika Injili ya leo Kristo wakati anafundisha anasema hata ndugu watauana, kisa ni Ukristo. Pale ambapo utaonekana maisha ya maadili yako kwako, unaishi maisha ya maadili ya uadilifu, wale waovu hawezi kufurahia. Ni sawa tu na kumulika mwizi anapoiba gizani, lazima atakasirika kwa sababu unamuumbua. Ndiyo maisha ya uadilifu yalivyo. Maisha ya uadilifu daima yanamuumbua muovu, na hiyo inatakiwa kuwa hali ya Mkristo yoyote, kuishi maisha ya uadilifu ili maisha hayo yawe taa ya kumulika uovu, ili waovu waonekane, wabadili njia zao, warudi kwenye mstari wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zanguni, leo nimesema ni sherehe kubwa, tunapata wafuasi wengine ndani ya Kristo. Hawa ni askari wa Kristo, wanaongezeka kwenye jeshi la Mwenyezi Mungu. Lazima wafundishwe na warithishwe imani, wasimung'unye maneno maneno juu ya Ukristo. Waweke wazi kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofundisha kwa uwazi na kuambia Ukristo si furaha tu, hapana. Ukristo unaambatana pia na kupokea mateso. Hawa Wakristo watakaoingia leo, wapendwa, ni taifa la Mwenyezi Mungu, taifa teule, watu wa miliki ya Mwenyezi Mungu. Lazima waishi kwenye maadili ya Kristo, na kuwaelekeza mafundisho haya ni wazazi na wasimamizi wao. Wazazi na wasimamizi, mnaalikwa na mnaagizwa kuwarithisha watoto imani na kuambia ukweli juu ya Ukristo. Msibembeleze bembeleze Ukristo kwamba ni raha tu, hapana. Ukristo unaendana na kuyapokea yote mazuri na magumu yote. Huo ndio Ukristo. Ndugu zanguni, tufanye nini katika sherehe hii na siku kubwa namna hii ya kumkumbuka Mtakatifu Stefano shahidi, huyu aliyeishi maisha ya uadilifu, ambaye pia kwa kumwaga damu anabatizwa kwa njia ya damu. Leo hawa ndugu zetu watabatizwa kwa njia ya maji, lakini watampokea Roho Mtakatifu na mwisho watamshuhudia Kristo kwa maisha yao. Tufanye nini? Wapendwa Wakristo, lazima tuelewe kuwa mateso ni nafasi nzuri ya kutoa ushuhuda wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakristo lazima tujue hicho kitu. Mateso ni nafasi nzuri ya kutoa ushuhuda wa maisha ya Mwenyezi Mungu. Kristo anatufundisha kwamba hakuna njia nzuri ya kuonesha nguvu ya upendo na msamaha kama katika kipindi cha mateso. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha. Ukitaka kudhihirisha hiyo, kasome Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 44. Anasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowatesa. Kwa hiyo kipindi cha mateso ndicho kipindi cha kuonesha nguvu ya msamaha. Kipindi cha mateso ndicho kipindi cha kuonesha nguvu ya upendo. Ametuagiza Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye sisi wa Kristo tunamfuata. Lakini pia ndicho alichofanya Yesu Kristo pale msalabani. Waliomtesa yeye akasema hawajui walitendalo. Na leo Mtakatifu Stefano shahidi anasema, Baba, wasamee hawa, usiwahesabie kosa lao. Hayo ndiyo maisha ya Mkristo, nguvu ya msamaha ambayo ndani yake ina nguvu ya upendo. Wapendwa, tunapowabatiza hawa, kanisa linabatizwa upya. Kanisa ni watu wakiwa kwenye muunganiko na Mwenyezi Mungu. Hivyo wanapobatizwa hawa Wakristo wapya, kanisa linajipiaisha na lenyewe kwa maisha yake. Lakini pia katika kipindi cha mateso tunahitaji kuvumilia mpaka mwisho. Ametuagiza Bwana wetu Yesu Kristo, anasema, lakini katika hayo yote mvumilie. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanyaje? Atakayeokoka. Ni katika kipindi cha mateso. Kipindi cha mateso sio cha kukata tamaa, ni kipindi cha kukusogeza kwa Kristo, uvumilie pamoja naye. Wabatizwa wote ni wafuasi wa Kristo. Leo kwa namna ya pekee tutaongeza idadi hii ya wabatizwa.
yaani wafuasi wa Kristo, ambao hawa wataambatana na mateso ya Kristo. Hawa wanahitaji kufundishwa uvumilivu ndani ya Kristo. Wanahitaji kufundishwa nguvu ya msamaha ndani ya Kristo. Wanahitaji kufundishwa nguvu ya upendo ndani ya Kristo. Hawa wabatizwa leo, wa kuwafundisha hawa ni sisi wazazi, mapadre, watumishi wa Mungu wote na wasimamizi wao, kuwajengea mazingira mazuri, waelewe Ukristo ni nini, waishi humo. Tunabatiza watoto wachanga ili kuondoa dhambi ya asili, ambapo Mtakatifu Agustino alifundisha kwa kina juu ya dhambi ya asili. Kumbe tunabatiza watoto wachanga ili kuondoa dhambi ya asili, lakini pia ili kuwapa uwezo wa kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Mwinjili Yohane sura ile ya 3 aya 5 anasema, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kumbe hawa watoto tunawabatiza waondolewe ile dhambi ya asili, lakini wawe na uwezo wa kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu kwa maisha yao ya ushuhuda. Hivyo watoto wanabatizwa kwa imani ya kanisa, lakini pia wanabatizwa kwa imani ya wazazi wao. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa watoto tutakaobatiza leo, kwanza wanabatizwa kwa imani ya kanisa Katoliki, na mbili wanabatizwa kwa imani ya wazazi wao na wasimamizi wao. Imani yao wazazi hawa, imani yao wasimamizi hawa, imani ya kanisa ndiyo msingi wa watoto hawa kubatizwa. Na hivi ndiyo maana wana wajibu, kanisa na wazazi na wasimamizi wana wajibu wa kuwafundisha watoto imani, kwa sababu hawa watoto wamebatizwa kwa imani ya kanisa, wakabatizwa kwa imani ya wazazi wao. Ndiyo mafundisho ya kanisa. Kanisa linafundisha imani na kutoa sakramenti mbalimbali ambazo zimeachwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Watajengeka humo kiimani, wataimarishwa humo kiimani. Ndiyo maana wazazi na wasimamizi wanaulizwa maswali karibia 6 ili kuthibitisha imani yao kwamba wana wajibu wa kurithisha imani kwa watoto. Maswali wanaoulizwa wazazi na wasimamizi hayaendi bure, hayawi ili kurefusha madhehebu ya ubatizo. Hapana, yana maana kwamba tunawakumbusha wazazi na wasimamizi wajibu wao kwa watoto hawa, kwamba watoto hawa hawajasema neno, ila neno limesemwa na kanisa, likasemwa na wazazi, wakajibu maswali ambayo yataulizwa na kuhani. Hiyo ndiyo ambayo anatakiwa kuwarithisha wanapoanza kuongea na kujua imani. Warithishwe matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, wafundishwe imani. Na hivi wazazi mnaalikwa kwanza kujiimarisha wenyewe kiimani ili muweze kuwarithisha watoto imani. Kama imani yako ni haba, huwezi ukamfundisha mtoto imani kwa sababu we mwenyewe ni imani haba. Hivyo wazazi mnaalikwa kuwa na imani thabiti ili mtoto huyu mnayebatiza leo atakapoanza kuwa mtambuzi, anaanza kuelewa vitu, mfundishe imani ambayo ninyi mlikuwa mashahidi wake na ninyi mlimwekea mdhamana mtoto akabatizwa. Hiyo ndiyo mafundisho ya kanisa na hiyo ndiyo desturi ya mafundisho ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Itafuata madhehebu ya ubatizo kwa wale ambao wameandaliwa. Niwakumbushe jambo moja, ni aibu kubwa msimamizi hafahamu jina la mtoto, ni aibu. Sijui mnafanyaje mambo haya. Nilikuwa nabatiza sehemu, namuuliza msimamizi jina la mtoto, simfahamu. Jitahidi umfahamu, huyo ni mtoto wako wa kiroho na unapaswa kumuongoza katika maisha ya imani. Basi wale walioandaliwa kwa ubatizo waitwe majina yao na wajongee hapa, wazazi na wasimamizi wao.
Christian Mwazembe.
Christina Mwazembe na Innocent Mwazembe.
Mnawaombea nini watoto wenu katika kanisa la Mungu? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani Wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Muwe serious mnapojibu eh? Wajibu wa wazazi ni kuwafundisha watoto wao imani, wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo? Nanyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nanyi wazazi na wasimamizi, watieni watoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Tupige magoti wengine, tuwaombee watoto hawa wanaobatizwa leo. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi, nao wote waliobatizwa. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana. Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako, e Bwana. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, watakatifu na malaika wote wa Mungu. Wengine tuketi. E Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunaomba kwa unyenyekevu ili watoto hawa watakaoondolewa dhambi ya asili uwafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Muandae vifua vya watoto, tunawapaka mafuta ya wakatekumeni kifuani. Maji yameweka yaliyobarikiwa, sio? Bila shaka. Kataa shetani na kuungama imani. Hapo Wakristo wengine tutasimama tuishuhudie imani hii aliyoifia Stefano. Ndugu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo mkubwa, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani ya Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanamobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Basi unafuata sasa ubatizo wenyewe kwa maji, wengine tuketi.
Haya, mnaopiga kelele mtulie. Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Muwafute maji kichwani, tunawapaka mafuta ya Krisma kwenye utosi watoto wadogo. Nguo nyeupe. Na kuungama kwa mdomo imani ya Kikristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amina. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa ni watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Tuwashangilie watoto hawa kwa makofi na vigelegele. Na sasa tutaendelea na misa kama kawaida. Mtaketi, sadaka na matoleo inafuata.
Yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji hivi katika ibada ya leo ambavyo vimetolewa kwa ajili ya sikukuu tukufu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli Katoliki na ya mitume.
E Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa, ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana, Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kleto, Clementi, Sisto, Kornelio, Spiriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo e Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku ile iliyotangulia kuteswa alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu, e Bwana, tunatangaza kifo chako, e Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, e Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, uwakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi wa ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista na Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema hayo yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
E Bwana,
Tumsifu Yesu Kristo. Basi ni wakati wa kuja kushiriki Yesu wa Ekaristi, kupokea Yesu wa Ekaristi hapa mbele. Basi wanaotakiwa kuja kupokea Yesu wa Ekaristi ni Wakristo wa Katoliki nao waliojiandaa. Tunatambua tuko na watu wengine, madhehebu mengine, tumewaalika kwa ajili ya sherehe hizi. Karibuni.
E Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako nyingi zinazotuzunguka sisi unaotuokoa kwa njia ya kuzaliwa kwa mwanao na kutufurahisha kwa sikukuu ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema nyakati zote. Basi tunayo matangazo machache kutoka ofisi ya makatekista. Tangazo la kwanza, vitambulisho vya Ukatoliki kwa wale ambao wamebatiza watoto wao leo vitaanza kutolewa kuanzia kesho. Kumbe wale ambao tayari mmeshavilipia vile vitambulisho, tunaomba mje mfuate kuanzia kesho. Tunafanya hivyo kwa sababu tumeona kwenye zoezi la kubariki nyumba, tunapoambiwa tuoneshe zile namba za ubatizo, namba hazionekani. Kwa hiyo sasa hivi unapopata sakramenti yoyote lazima upewe kitambulisho chako cha ubatizo na taarifa zote za Ukristo wako zinaandikwa pale. Tumeelewana mama zangu na baba zangu? La pili, tunawaomba kama ambavyo tumeaswa leo, watoto hawa kubatizwa ni jambo moja, lakini kuishi imani sasa ni jambo la pili. Kumbe ni waombe wazazi wale ambao kadiri mlivyopewa na maelekezo na mababa mapadri hapa, wale ambao mjakamilisha sakramenti zile zingine hasa ndoa, chonde chonde kama mlivyoweka makubaliano mbele ya mapadri wetu, chonde chonde tunaomba mje muandikishe mafundisho ya ndoa, tuanze mara moja mafundisho hayo. Na kwa kufanya hivyo, maana yake mnatimiza sasa yale makubaliano kati yenu na mababa zetu mapadri. Na mwisho, wale ambao hawajakamilisha vipengele vichache vile vya maelekezo ya ofisi ya makatekista, baada ya kutoka hapa basi wote tunawaomba tuonane pale mara moja kwa dakika chache kwa ajili ya maelekezo hayo. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru, hongereni sana kwa kubatiza watoto wenu.
Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.